Nichezeshe kidaruso usiku wa manane.
Bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Basi sasa kuchukua time yako nyingine tena mwanzo wa catch up na mimi with GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine kama ambazo make headline kupitia kwenye social media. Bwana leo GQTV Online kana sombango ni kujuza na nikusogezea zingine za pakari ambazo mjanja town hii uzikosa this time. It is what it is man. GQTV Online na kupa zile exclusive zenye ujazo.
Oh, mimi nang'ang'ania atake cha ufungu
Bana leo na exclusive mbili kwenye mkono wangu na showcase ni kujuza na nikusogezea ambao mdau umechill na mimi on time. This time ngoja nikacheki ile story ambayo ilo trend sana kwenye Instagram. By the way, Diamond Platnumz aliachia video ambayo aliweka mwenyewe kwenye page yake ya Instagram akionyesha huku akiwa anaimba nyimbo ya Lava Lava. By the way, tulipata kuona kuna mkono wa kike ambao ulikuwa ukimpapasa maeneo ya kifua. So far so good, watu walienda mbali sana kufikiria huo mkono huenda ukawa unahusika ni wa Zari the Boss Lady.
Saga saga ae a go gaga fanya kama unataka.
Huku upande mwingine baadhi ya mashabiki wakidai mkono huo huenda ukawa unahusika ni wa mwanadada Video Vixen ambaye hivi karibuni amechukua umaarufu mkubwa sana baada ya kuonekana yupo na ukaribu mkubwa na Diamond Platnumz, rais wa WCB Wasafi, founder mwenyewe. Hii watu walikuwa wakinkompea baada ya kuonekana kwenye boti siku ya birthday ya Diamond Platnumz, siku yake ya kuzaliwa, alionekana kwenye boti akijiachia na Mnyamwezi Diamond Platnumz, huku akionekana mkono wake akimshika kidevu. So far watu walijaribu kubainisha kuwa picha hizo huenda ikawa inaendana na mkono huu kwa sasa ambao unaonekana kwenye kifua cha Mnyamwezi Diamond Platnumz all the way from Tanzania. By the way, pia mashabiki wa Zari the Boss Lady pia na wao wameonyeshwa kama huu mkono wao wenyewe wanaofahamu wa kudai kuwa ni mkono wa Zari the Boss Lady, lakini mpaka sasa taarifa zozote ambazo hakuna mmoja wao aliwahi kuthibitisha kuwa huenda ikawa kapo hizo tayari zimerudiana kwa pamoja.
Uno la sotojo.
Bwana, ikuja kujuza kitu kimoja kwa kweli, imekaje hii situation kwa sasa. Unaweza kunicheck kwenye page zangu za Instagram na kuacha comment na description hapo chini kwenye uwanja wa comment na kunijuza wako labda kapo ipi ambayo this time ulikuwa unaitaka ikae sawa, ama Zari the Boss Lady arudishwe kwenye uwanja tena wa WCB pale. So case nini? Hebu nicheck kwa comment yako chini under description hapo chini, so mbaya. Hebu unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasomeka ni GQTV Online na Facebook pia nasomeka kwa jina moja la GQTV Online. Bana, so next time.
Usikunje chaga, ongeza mazaga saga. Kwa methali na nahau, kwengine nitake.